Familia wewe ina nafasi gani na mchango wao kwenye kazi zako?
Kwanza mwanzoni walikuwa hawanielewi kabisa.
Mm.
Hawanisupport yani kabisa, hawanielewi.
Mm.
Ila sasa hivi kidogo naona wanakuwa na tumekuona hivi, mbona tukuoni hivi tena, wenyewe wanakasirika, mbona tukuoni hivi ya. Kidogo wananisupport sasa hivi.
Mm.
Ila zamani walikuwa hawaelewi.
Ulifanyaje sasa
Kuniona kwenye TV tu, ukishamwaminisha mtu akuona kwenye TV, yeye mwenyewe.
Mm. Okay.
Tumemuona tunakupigia simu, kuona kumbe anajua hichi kitu mtu anakipenda. Sababu nimeanza mdogo kuigiza, nitoka niko shule ile.
Mm.
Nikaja nikachukuliwa na mzee Majuto Tanga.
Mhm. Mm.
Tukafanya fanya series, ndo alikuwa anakaribia kufa vile.
Mm.
Akafariki. Hivyo hivyo bado nasumbuana na familia, umechelewa kurudi nyumbani, sio nini?
Mm.
Mimi nikaja nikatoroka nyumbani, nilipomaliza tu shule.
Mm.
Nikaja zangu huku sasa.
Huku ulikuja kwa nani?
Niliteseka ndugu yangu. Kwanza nilala Ubungo pale. Kwa sababu nilikuwa na sana dadangu mmoja hivi, sitaki hata kumsikia.
We. Mm.
Nilikuwa nawasiliana naye, nikaja nikamwambia niko Ubungo.
Mhm.
Akanambia ndugu yangu da, maisha magumu, rudi tu Tanga saa 1 usiku. Nikamwambia mimi narudije, sina nauli, ndio hiyo, rudi tu. Hakunipokelea simu mpaka leo.
Du.
Nikalala pale. Sema nilikuwa na wanangu wengi wa Facebook.
Mm.
Kwa nikamcheki mwanangu mmoja wa Facebook, akanitafutia lodge, nikaa nahangaika yani, nahangaika sana.
Mm.
Leo huku kesho kule.
Mm.
Kuna dada mmoja yuko Kigamboni, tena nikipata hela nitakwenda kumtembelea. Nimpe zawadi, ndo kana kaga kwake.
Mm. Okay.
Nikaenda kwa mama mdogo akanifukuza.
Mm.
Yaani mambo yalikuwa mengi.
Mm.
Mpaka siku najapanga nililia sana.
Uli hela ya kupanga ulitoa wapi?
Hapo nilikuwa nishaanza mambo yangu ya Vixen.
Mm.
Ila ni muda ushapita, ni miaka na miaka, nikajapata hela ya kupanga.
Mm.
Tena hapo napanga sina godoro wala kitanda. Na hiyo kodi tu. Nimesimama mlangoni hivi. Nakumbuka alipita kaka, mbona kama una mawazo? Nilikuwa kama na kismati.
Mm.
Nikamwambia nawaza hii rangi ya ndani sijaipenda, kumbe muongo, sinawaza na hala wapi.
Mm.
Akaniambia bei gani? Nikamwambia kama 500,000, afu nimelopoka. Hiyo 500,000 yenyewe sijawahi kuishika.
Mm.
Alinitumia yule kaka pale pale, afu sikuwahi kumuona tena kwenye maisha yangu.
Yaani wewe una bahati ya kutumiwa tumiwa tu hela na watu.
We. Milioni 40,
Milioni 40,
Alinitumia.
500,000.
500,000, yani from nowhere tu.
Yaani huyu ana bahati tu kismati.
Yaani alinitumia. Kwa hiyo ni pale pale nikachukua kitanda, godoro, nililia sana.
Mm.
Nilala hivi, yani chali hivi nikaanza kulia. Unalia si nilikuwa si ni furaha ile maana nilala nililia sana sana. Nikasema asante Mungu, basi maisha yakaendelea.